Haji Sunday Manara, msemaji wa Yanga, ameshambuliwa huko mtandaoni. Hii ni mara baada ya kuposti picha za mashabiki akidai kwamba hawa ndo wananchi waliojitokeza jana uwanjani na kujaza uwanja wa Mkapa ambapo Yanga na Simba walicheza na mechi hiyo iliisha kwa sare ya 0-0. Lakini watu wamemjia juu wakisema kwamba picha ambazo amezitumia sio za mechi ya jana, ile ni ya siku ya mwananchi ya mwaka jana. Haji Sunday Manara aliposti picha hiyo akasindikizia na ujumbe unasomeka hivi: asanteni wananchi, takwimu zinaonyesha over 2/3 ya mashabiki jana mlikuwa nyie, theluthi mbili. Hii ni heshima kwetu na lengo letu mlitimiza kwa kiwango kikubwa. Isingejaa wangesema ni kwa sababu hawajatumia vispika vao vya kuuzia sumu ya kuulia kuku, mdondo na kunguni pori. Mechi imejaa wanasema ni kawaida game hizi kujaa, halafu na pua wanabana kabisa bila haya. Samaki hafundishwi kupiga mbizi, ni kawaida yake. Wananchi hili la ubingwa tusibweteke nalo, bado is not over until over. Na hiyo ndo nukuu ya Haji Sunday Manara, msemaji wa Yanga. Lakini msemaji wa Simba Ahmed Ally amemjibu Haji Sunday Manara kwa ujumbe huu, ameandika: nasikia wanatumia picha za maktaba kudanganyana. Lakini Shaffih Dauda naye hakuishia hapo, yeye akaposti picha ile ile aliyoposti Haji Sunday Manara akasindikizia na ujumbe unasomeka hivi: wiki ya wananchi ya msimu huu ilifana sana, nilipenda sana setup ya mziki ilikuwa nzuri sana, japo kidogo Kofi alipata wakati mgumu kidogo kutumbuiza kwa kuwa amezoea sana live. Nadhani ya msimu ujao itakuwa kali zaidi. Picha hizi zitaishi milele. Hakika wananchi walijitokeza kwa wingi. Digala has spoken. Na hiyo ndo nukuu ya Shaffih Dauda, mtangazaji wa Clouds FM katika kipindi cha Sport Extra. Je, una mtazamo gani kwa hiki alichokiposti Haji Sunday Manara akidai kwamba Yanga ndio wamejaza uwanja jana? Lakini watu wamemjia juu wamesema angalia video za Azam katika mechi ya jana imeonyesha kwamba mashabiki wa Simba walikuwa wengi hata kushinda hao Yanga. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi.